Tunakwenda sasa kuangalia yale ambayo yamejiri mitandaoni, na kama kawaida huwa tunakutana na Ali Mufti, ulamaa mwingine huyu ana baya kabisa, huwa anatuandalia taarifa za mitandaoni, na mitandaoni siku zote hakujawahi kuwa kwa baridi tunasema, na hasa kutokana na yale ya jana ambayo yamefanyika, ni kwa moto unachemka.
Kabisa.
Ali, vipi bwana?
Salama kabisa, sio?
Mambo yanaenda vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikweli. Mara mwisho tulikutana hapa ilikuwa Ijumaa, na leo hii Mwenyezi Mungu ametuamsha tena na tumeweza kukutana hapa kama kawaida basi.
Kama kawaida eh?
Yeah, kama kawaida.
Basi tunapishana kidogo hapa ili malumati yaende vizuri.
Yeah, na nakumbuka mara ya mwisho wakati tunakutana hapa tulikuwa tuna maombi ya kwamba Mwenyezi Mungu azijalie timu zetu hizi kongwe mbili hapa Tanzania, yes, zifanye vizuri katika mechi zake hizi za jana, na kwa mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu amezijalia timu zote mbili kiujumla zime, pamoja na kwamba Simba imetoka sare, lakini sare ile ilikuwa ni muhimu sana.
Zifanye vizuri. Ndio sahihi ya kufuzu.
Yes, ya kufuzu moja kwa moja, sherehe ni kubwa kabisa. Young Africans walikuwa wanahitaji ushindi na wenyewe pia wamepata ushindi.
Wamepata ushindi japo fainali yake ni ya mwisho hapa Dar es Salaam.
Kwa hivyo yes.
Koja kisha nao watafuzu, basi dua tuendeleze kwa Tanzania.
Yes, dua ziendelee kiukweli, dua ziendelee kwa sababu ni mechi yes muhimu sana. Na moja kwa moja sasa tuangazie yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii baada ya michezo hiyo miwili ambayo kuishuhudia jana, kombe la shirikisho, lakini kisha ligi ya mabingwa Afrika. Tumetembelea katika ukurasa wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, huyo ni Ahmed Ally, anasema sisi hatujafufua matumaini, sisi tumefuzu robo fainali tayari. Huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally akitoa ujumbe huyo. Yeye anasema wao hawajafufua matumaini, wao wamefuzu moja kwa moja, hakuna shida.
Matumaini ya robo fainali.
Ni jambo la kawaida kwao kufuzu robo final. Simba imefanya hivi mara sita sasa bila shaka.
Lakini kauli yake iko sawa hii.
Ni kweli eh? Ya, ni kweli kabisa.
Kwamba hajafufua matumaini, wao wamefuzu.
Ya, ni kweli. Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano ya Simba. Lakini kuna posti nyingine ameweka ujumbe, bila shaka itakuja muda si mwingi hapo. Huyo Ahmed Ally. Yes. Kingine akasema kazi ya kwanza kutinga robo finali imefanikiwa. Bado kazi ya pili ya kuongoza kundi letu. Hii kazi ya pili ni Januari 19 Benjamin Mkapa. Yes, huo anawakumbusha mashabiki wa Simba na wapenda soka kwa ujumla ya kwamba pamoja na kwamba Simba Sports tayari imetinga robo finali, lakini kuna jambo la msingi pia la kuongoza kundi lile ambako sasa inaonekana Constantine pale ndio ipo juu pale akiwa na pointi 12. Simba wanataka kuongoza, na faida za kuongoza kundi, ulama Idi Salim Kidedea, miongoni mwa faida hizo ni kwamba katika mchezo ule wa robo finali, maana yake kwamba sinakuwa michezo miwili nyumbani na ugenini, mchezo wa mwisho kwa maana yule second leg unafanyia hapa nyumbani.
Ndio. Na ugenini. Nyumbani.
Hiyo yes.
Alafu na faida nyingine, ukiongoza kundi unajua unaweza kukutana na ambaye sio mkali sana, japo wote mmeingia robo finali.
Yes. Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo hiyo ni vitu vya muhimu mashabiki wa soka Tanzania, lakini sio tu mashabiki wa soka na mashabiki wa Simba pia kulikumbuka hilo, kuhakikisha ya kwamba tarehe 19 wanakwenda katika dimba la Benjamin Mkapa kuipa nguvu Simba Sports, kuhakikisha ya kwamba inaongoza kundi hili, kundi A, katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tutoke hapo twende katika ukurasa wa Young Africans tuone na wenyewe wameweka bwana, baada ya kuchukua pointi 3 kule Nouakchott Mauritania, wakaweka picha hiyo. Bila shaka kwa watu ambao wamefika Mauritania, watu wenye mavazi ya aina hii watakuwa wengi sana. Ulifika kule? Ni kweli?
Nilifika na unajua kuna mavazi fulani ambayo wanavaa ni utamaduni wao.
Sawa sawa sawa.
Miongoni mwao kama hivi. Unajua tulifika kule unakutana na mtu ameziba, tena huyu kidogo amevaa hizi glass, miwani.
Huyo sio Hersi Said, rais wa Yanga.
Huyu rais wa Yanga. Yaani amevaa kama wanavyovaa wao, lakini wao kule ukitoa miwani wanaficha mpaka, yani wanaacha macho tu.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ni tamaduni zao. Kwa hiyo yeye kuvaa hivi ni yani kuliiga lile vazi la wa Mauritania lile ambalo wamekuwa wakivaa.
Yes. Haukuvaa wewe na mwenzako Hilary Rogers?
Asa mimi nilijaribu kufunga kilemba nilishindwa.
Ulisha?
Kwa sababu kile kilemba chake inafungwa zaidi ya mara 10 mzee. Hicho kilemba hicho.
Sawa sawa. Na nini tunaambiwa hapo, shughuli ya Mauritania tushaimaliza, wananchi tukutane kwa Mkapa. Ni nukuu hiyo ya rais wa Yanga Hersi Said baada tu ya Young Africans kuweza kuzinyakua pointi 3 muhimu pale Mauritania. Yes, tutoke hapo twende katika ukurasa mwingine tuone wanasemaje. Au Young Africans waliweka post. Yes. Yep, bwana, pamoja na kwamba Young Africans jana walikuwa ugenini, lakini walikuwa pia na watu wa kuwapa nguvu na walituwekea post hapo. Wanasema upendo wa wananchi kutoka Mali, merci. Na bila shaka huyu hapo Djigui Diarra na yeye alienda kuwasalimia raia wenzake kutoka Mali ambao waliipa support Young Africans jana. Kwa hivyo hawakuwa wageni sana, pamoja na kwamba walikuwa ugenini, lakini hawakuwa wageni sana kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao wanawaunga mkono pale uwanjani.
Yes, hilo ni zuri kidogo.
Sana.
Wenzako, raia wenzako kutoka nchini kwako, lakini unatumikia timu nyingine kutoka katika nchi nyingine, lakini wanakuja kukupa support. Ni jambo muhimu kidogo, au sio?
Maana yake ni kwamba wanakufuatilia.
Tunapata funzo. Yani kweli ni kweli. Na Djigui Diarra ni golikipa mkubwa kule Mali, bila shaka lazima wanamfahamu.
Kwamba sana sana. Golikipa timu ya taifa wa Mali.
Yani kweli. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone sasa. Yes. Sasa kama kawaida Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa na utaratibu wa kuzipongeza timu za Tanzania zinapofanya vizuri katika mechi ama michuano ya kimataifa, lakini hata katika mechi kubwa za hapa ndani. Alianza na Simba Sports, akasema hongera kwa klabu ya Simba kwa kufuzu kuingia robo finali kombe la shirikisho Afrika, yani CAF Confederation Cup. Endeleeni kufanya kazi kuipa nchi yetu burudani na kuipeperusha bendera yetu kimataifa. Ninawatakia kila la kheri. Hayo ni maneno kutoka kwa kiongozi ama raia nambari moja wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akiipongeza Simba Sports baada ya kutinga robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutoke hapo tuone rais pia alisema nini baada ya Young Africans nao kuondoka na pointi 3 kule Mauritania. Anasema pongezi kwa klabu ya Yanga kwa ushindi katika mchezo wa kombe la klabu bingwa Afrika, yani CAF Champions League. Mnaendelea kuleta furaha kwa Watanzania huku mkilitangaza vyema jina la nchi yetu kimataifa. Ninawatakia kila la kheri. Hayo ni maneno ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa timu ya Yanga baada ya kuweza kuchukua pointi 3 muhimu katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Al Hilal ambao tayari wameshatinga robo fainali. Yes, tutoke hapo tuone posti nyingine na yenyewe inasemaje. Stefan Aziz Ki ambaye ndiye alifunga goli ambalo limewafanya wananchi leo hii kuamka na furaha. Yeye ameweka posti mapema, ameandika kwa kimombo hapa, anasema positive thoughts create positive realities. Fikra chanya zinatengeneza uhalisia chanya. Ukiwa nafikiria chanya, kwa maana ya kwamba ukiwa na matumaini katika kufikiria kwako, basi unaweza ukafanikiwa. Usiwe unafikiria jambo fulani kwamba naweza ili kweli mimi nitaweza, ili kweli nitaweza.
Yaani
Vile ambavyo unawaza una wasiwasi wasiwasi, ndivyo litakavyokuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo ukifikiria hii mimi naweza, hata kama ni gumu, lakini mwisho wa siku unaweza ukafanikiwa. Haya ndiyo maneno.
nasema usifikirie magumu, ukifikiria magumu basi itakuwa magumu kweli.
Yes. Ni kweli kabisa. Sasa mapema tu asubuhi leo hii Simba Sports hawakukaa kimya katika ukurasa wao rasmi, na wenyewe wakaamua kutoa salamu kidogo kwa mashabiki wao. Wanasema habari ya asubuhi, wana robo fainali wa mashindano ya Kafu, mmeamkaje? Wana robo fainali wa mashindano ya Kafu. Hiyo ni ukurasa wa Simba Sports wakiwasalimia mashabiki wa Simba. Mmeamkaje? Mmefika kazini leo Jumatatu bwana? Au mnashangilia na mnasalimianaje? Au mnasalimia kwa ubaya ubwela? Ndio salamu ama neno ambalo Simba Sports wamekuwa wakienda nalo msimu huu wote, kutokana na kwamba hiyo ndio kauli mbiu ambayo Simba Sports msimu huu imekuwa ikienda na ubaya ubwela.
Hivi hii picha hapa Shemaloni hayumo? Shefondo.
Hapo hayupo.
Mwamba yule hayupo hapa?
Hapo hayupo.
Hayupo.
Hapo hayupo. Hapo namuona Ateba yule kule Wakajefa, huyu Mzamiru.
Okejepha, Muzamiru.
Yes. Hapo.
Nilijua mwamba yupo hapa.
Sawa, yes.
Ali Bakari amekufurahisha sana.
Yeah, nimekuwa
Mimi nilijua Rastaman nikajua yeye kumbe Okejepha bwana.
Ulama, mimi bwana nimemaliza hivyo kikweli.
Umemaliza?
Hapo bwana Chemalon Fondo ayo nirejeshe kijiti kwako umalizie dakika hizi zilizosalia za kipindi hiki maridhawa kabisa, kipindi hiki cha Viwanjani.
Yumo.
Mimi nikaendelea na majukumu mengine.
Ali Bakari, kwa kweli mimi nakushukuru sana.
Sawa.
Nakushukuru sana. Post ya mwisho imenifurahisha sana na inapendeza kwa kweli.
Sawa.
Nikasema labda pengine mwamba yupo katika kushangilia pale. Naam, ni taarifa za mitandaoni ambazo zimeletwa na mwenzetu Ali Bakari, na bado ukiwa nasi viwanjani tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea.